Okay, sasa wewe ni mtu ambaye ulivyomaliza shule ulikuja Great Hope Foundation ukawa mratibu, sawa?
Ndio.
Niambie mambo ambayo ulijifunza wakati ukiwa mratibu, wakati umeamua kuhamasisha wanafunzi wengine wafanye miradi.
Well, nilijifunza kuna wanafunzi wengine ambao hawajui huo mradi ambapo kwa wakati huo, kwa wanafunzi wapya yani. Kwa hiyo ilibidi nilienda shule nyingine ambazo nilibidi niwaelezee mradi, kuwashawishi, kuwaelezea mradi na manufaa yake na faida zake. Kwa hiyo nilijifunza namna ya kucommunicate zaidi, kwa sababu huendi tu kukutana na wanafunzi, lakini pia unaenda kukutana na walimu, especially mwalimu mkuu, unaenda kumwelezea mradi. Shule nyingine ambazo mimi nilikuwa nimetembelea walikuwa hawajawahi kabisa kufanya, kwa unawashawishi wawe sehemu ya kufanya huu mradi ili waweze kusaidia jamii kwa namna moja ama nyingine, na wanafunzi wao waweze kuwa bora. Kwa hiyo nilijifunza kwa communication skills pia, lakini pia kwa wanafunzi nilijifunza kuna ule uoga kwamba hivi hichi kitu ni something new. Unajua vijana wengi tunajiona kwamba hatuwezi kufanya kitu kwenye jamii. Kwa hiyo wengine ilikuwa ni something new kwamba hivi itawezekana kweli, lakini as kama coordinator nilikuwa nawatia moyo kwamba we can make it mwanzo mpaka mwisho na mnaweza kufanya hiki.